Asante sana kwa mara nyingine. Sisi kama wanakamati tulikubaliana tutasimamia suala zima la honeymoon kwa Aristote. Tulimwambia achague nchi anayotaka kwenda na tutalipa tickets zote business class pamoja na siku 5 za huko atakapokaa. Hata hapo nilikuwa namuuliza anachagua nchi gani, ananiambia bado system loading, hajaniambia nchi. Kwa hiyo sijui sasa ataenda wapi, lakini hiyo ndio zawadi ya kamati yetu. Asanteni sana.
Thank you. Now,
Habari za jioni mabibi na mabwana. Habari za jioni mabibi na mabwana. Ndugu yangu Aristote, huu ni usiku wako. Na kuona hapo unasimama, unajivunia, unaongea sauti na kutoka, unajivunia watu. Mimi nakuomba jivunie kumjua Mungu, usijivunie kumjua mtu. Hilo la kwanza. La pili, kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati Too Much Money, narudia tena, nawapongeza kwa kutoa michango kuwafanya watu wakae na wale hapa, kuwafanya watu wakae na wale na kutoa zawadi. Makofi kwa Too Much Money. Ndio maana halisi ya mwanaume, unatoa michango, unawezesha shughuli full kipupwe huko, watu wanapiga raundi mbili tatu, wametoa michango. Uheshimiwe Fred Vunjabei, uheshimiwe mpaka milele. Asante sana.
too much money. Thank you very much. All the way from Sutibega Company Limited. All the way from Sutibega Company Limited. Yupo mdogo wangu Chidi Design. Yeah.
Karabi,
Now, hey.
samahani kuingia mavazi yako.
Okay.
Sutibega kama Sutibega
Yeah.
ni kijana mwenye umri mdogo sana, kwa miaka na mzidi miaka, useme ndio kipato huwa kichagui miaka, lakini bahati ikikuangukia ndugu yangu, pesa zikikuvamia, nyota ikiwaka, binadamu mwingine hawezi kuizima. Kwanza shukrani zangu za dhati kabisa kwa Sutibega,
Okay.
kagharamia kuanzia kiatu, soksi, suruali, sijui tai.
Okay.
Kama unaweza kumtoa Sutibega kwenye ramani, ndio unaweza kumtoa mtu mwingine yoyote. Na mimi Aristote nikupongeze Baba Levo, kamata begi njoo tumpe Aristote haki yake. Hakuna wa kumtoa Sutibega. Kabla hujashindana na Diamond, shindana na Sutibega kwa sababu mko wengi lakini hamniwezi. Mko wengi lakini hamtoniweza kwa sababu riziki anatoa Mungu. Naongea kwa uchungu fulani kwa sababu kuna watu wale wananiblock kupitia wanawake zao, ili mradi tu mimi nisipate riziki. Wanaambizana mimi sijui kushona, lakini Sutibega the only one. Ni kijana wa Kitanzania. Baba Levo, naomba fungua mkoba Watanzania waone natoa kwa upendo na kwa moyo na sio sifa, ila asante yangu kwa sababu vita ni kali na kwa uwezo wa Mungu watashuka mmoja baada mwingine. Mungu mkubwa.
Harusi, weka pause, weka pause DJ. Harusi ya mtu maarufu huwa ina mambo na vijimambo, au sio bwana? Naendelea kukandamizia pale pale uliposema Aristote. Shukrani sana Diamond Platnumz, wewe umetuheshimisha. Siku Diamond ukisema niliwaheshimisha, piteni mbele, ni malori na malori. Hii nguo ni ya Suit Bega. Sasa Aristote, pokea marundo, na kamati imesema itakupeleka nchi yoyote utakayochagua. Wakikurudisha, na sisi kama Suit Bega family tutakupeleka na sisi nchi tutakayoichagua sisi. Sasa sawa kiongozi?
Aristote, hii ni zawadi, ni shilingi milioni 5 cash. Sihitaji irudi hata shilingi 100. Milioni 5 cash kwa Aristote. Hamuwezi kumshusha Sutibega. Mungu kambariki.
Basi Umejipatia danga, nimekupa hela ya kupanga. Na usiogope wanga, hilo danga ni mganga. Umenunuliwa gari, umelipa mpaka ada. Shishi nunua tofali, nikajenge nyumba kibada. Huyu ndo Suti Mega, wote tumependeza, tumeng'aa kwa sababu yako. Shukrani Suti Mega. Maneno sio mengi, zinaongea hela, au sio bwana? Asante baba Aristote, unatoka na milioni 300 hapa baba.
Okay. Aristote kutoka kwa Suti Bega, tumeona zawadi ambayo ameweza kuikabidhi. Nilikuwa naomba kwa namna ya kipekee kabisa, kuna mtu ambayo kwa namna ya kipekee ungependa umwite wewe kwa heshima.
Aristote ana watu. Suti Bega umeharibu hali ya hewa. Yaani kitu ulichokifanya na miaka yako ni vitu viwili tofauti kabisa. Kuna watu mabilionea, kuna watu wana hela nyingi kuzidi hapa. Kutoa ni moyo. Kutoa ni moyo, na ninakuahidi umetoa milioni 5, baada ya mwezi utaingiza si chini ya milioni 100. Kuna baadhi ya matajiri mjini, Aristote akipita huwa anaitwa yule ni chawa, chawa wa mtu fulani, yule kiroboto, yule kunguni, yule kupe. Jamani, ni upendo tu. Hapa kuna tajiri wangu fulani, huyo tajiri hata kwenye harusi hii kachangia mchango mkubwa sana sana. Na hapa kila nikiangalia sijaona akiingia, sijui ndo mafundi wamefanya yao, kwa sababu mafundi nguo nao wanasumbuaga watu.
Ameogopa vidwara.
Hivi jamani, kuna mtu amenionea elini au ndo kasafiri? Kuna mtu amenionea mchezo wa dola huku ndani au ndo kasafiri? Au ndo zile kujua Diamond, unajua wanapigaga simu, Diamond kaingia. Kaingia Sijui itakuwa, lakini nahisi hayupo kwa sababu eneo ya star 5 star akiingia sehemu lazima ujue kama kuna attention fulani, kuna mtu kaingia, inawezekana kweli akaingia. Anyway, tuvute subira.
Naam.
Tuvute subira.
Kwa hiyo
Lakini kuna kaka my superstar, ndugu yangu aliyenifanya niwe Aristote kwa maarufu nilionao, kwa sababu leo nikiharibu sehemu yoyote, nimeenda kukopa hela za watu sijarudisha hata benki, utasikia yule si Aristote wa Diamond. Nikikataa sema yule Aristote wa Diamond, ingawa Diamond yuko busy sana. Mimi nilivyotangaza harusi yangu, nilivyotangaza harusi hii sijawahi kuongea popote, naongea leo. Nimekaa na mke wangu nikamwambiaje, sasa ni muda wa kufunga harusi. Tunaanzia wapi? Harusi zina gharama. Mke wangu akaniambia, unaanzia wapi? Wewe una watu, sishirikishe watu wa Aristote. Tutakaa hadi lini? Watoto wanakuwa, utakuja kufunga harusi uzeeni, utachekwa. Huu ndio muda wako. Mke wangu kaniambia, nenda kwanza umuone ndugu yako Diamond, umwambie kama kuna hili jambo, umsikilize, umwambie unataka kufunga harusi, lakini ni mwezi wa 11 tarehe, kwa sababu Diamond yuko busy, apange yeye. Kumbuka tuna wazazi. Kwa nini sijamwambia baba yangu mzazi, naomba unipangie tarehe baba, nataka kufunga harusi. Au mimi na mke wangu, harusi ni ya kwetu, tarehe yetu Nimenyanyuka, siku hiyo nilikuwa na mke wangu. Kabla ya kunyanyuka nikatuma SMS, nikamtumia Diamond, nikamwambia bosi, naomba kuonana na wewe. Aliona ile SMS akaniambia njoo kesho ofisini. Nimeenda ofisini kwake. Nilivyofika ofisini, hii ni story ya kweli, siweki chumvi. Yaani naongea hapa kweli kabisa. Yaani hapa tunawapa mwongozo wa hii harusi mpaka tulipofika. Nilipofika ofisini sijakaa nje. Yaani nilipofika tu nikapandishwa ndani, nikaingia ofisini. Nilivyofika ofisini kwake nilimkuta yuko na dada yake Esma na rafiki yake na Esma. Alichonishangaza, Diamond kamwambia dada yake, dada, naomba utoke nje kidogo na mazungumzo na Aristote. Nikashtuka kidogo. Nikashtuka kidogo. Dada wa mtu, maanake yani ni heshima gani amenipa? Yani kwanza nikakuwa surprise. Dada yake akasema kwa sababu ya maongezi wewe na Aristote ndio tutoke nje, ndio nina maongezi naye. Kwa sababu Simba akiongeaga naye bwana. Nikaona Esma kanyanyuka, mlango wenyewe umefunguliwa na sijui na button sijui na remote, nikataka mlango ukafungua wenyewe huyo. Nikabaki naye. Nilipobaki na Diamond nikamwambia kaka, nafunga harusi mwezi wa 11. Najua uko busy sana na kazi, unahitajika nchi nyingi, show ni nyingi, naomba unipangie tarehe harusi yangu, naomba uwepo. Kumbuka sijaenda kusema naomba hela, naomba sijui, naomba awepo, uwepo wake tu. Ni naomba unipe tarehe Diamond.
Yeah.
Harusi ni ya kwetu, naifunga mimi na mke wangu, lakini tarehe naomba nani? Diamond. Diamond kanambiaje? Kwenye tarehe hapo kipengele Aristote, naomba uniache kidogo, ibaki hiyo mwezi wa 11 nitaongea na Waingereza wanasema management tena ni management.
Yes, management.
Watanipa majibu Aristote, nitakurudia. Basi nikaondoka, nikaendelea na ratiba zingine za harusi, nikaendelea na michango. Ukimtumia SMS ana staili fulani, ukituma SMS utajua kama amesoma wala hajasoma. Kwa hiyo hujui kama akasoma wala hajasoma. Message zimeenda nyingi sana, sijibiwi. Nikarudi kwa mke wangu nikamwambia, tumefungiwa vioo. Hapa Diamond katufungia vioo. Mke wangu akasema, si rahisi. Anaga roho hiyo, kuwa mvumilivu. Walio wengi waliokosa uvumilivu wamejaribia kuwa mvumilivu hadi mwisho. Hicho ni kipimo cha imani. Unajua mke wangu anasali eh? Basi nikamvumilia. Jamani, samahani kama kuna watu nawaboa, lazima niongee, niwe free in siku yangu. Nilivyoona amesafiri kaenda Ulaya, nikasema yee, nimekwisha tena. Kashakuwa Ulaya na tua ni mwezi mzima. Kila akiposti nikiangalia zile tarehe naona tarehe 20 ipo pale pale. Nikamwambia bosi, tarehe 20 hii tarehe vipi? Hakunijibu. Ghafla nikaona Diamond amerudi. Ghafla nikaona yuko South. Nikasema karudi tena yuko South. Na message hazijibiwi. Basi mimi nikaendelea na ratiba zingine. Tumachimani wakasema sote tuko na wewe. Wewe ni ndugu yetu. Wakanishika mkono. Ametumia pesa zake sana Fred Vunjabei. Yaani kanifariji, kanifanya yani ile attention, yani ule uoga nilikuwa nao leo nikaonyesha kama afu Diamond nani kanambiaje? Fred kanambiaje? Aristote, Diamond ana mambo mengi, relax. Mwache tu. Sasa bosi, mimi nimwacheje? Alafu mimi sasa hivi mimi maarufu, nitafungaje hii harusi? Akaambia calm down, relax. Kwa kweli alichokifanya, jamani, hivi mnajua mimi nimeingia kanisani na helikopta.
Tanzania ipate uhuru, hakuna mwananchi wa kawaida aliwahi kufanya harusi kaenda kanisani helikopta. Hamna mtu aliwahi kutokea mtu kama huyo. Hamna, tusidanganyane. Anayetumia helikopta ni Diamond anapoenda kwenye show. Najua kuna watu inawauma. Mtakaa sana vikao. Fred kasimamia ile show nzima. Sijui helikopta, watu wanakula, watu sijui nini. Basi mimi nikaendelea na shughuli. Lakini ghafla nimekaa hapa nikaona ule bonsa, ukimwona ule bonsa anaitwa nani tena yule yule. Ukimwona ujue tayari kumekucha. Nikamwambia mke wangu, tajiri yule. Kwa kweli nahisi nimefarijika sana, nimefurahi. Ameonyesha upande mkubwa, yani upande mkubwa sana, kwa sababu Diamond kama Diamond akiacha shughuli zake kufika tu kwenye eneo la tukio, kufika tu kwenye eneo la tukio, hayo ni mamilioni ya hela atakuwa amepoteza. Au labda kuiweka tu shughuli yako live kama hivi, ni pesa zinatumika hizo jamani, msifikiri ni kuweka weka, hizo ni pesa hizo. Anagharamikia yeye. Boss Diamond, Simba, my superstar number one. Yaani wewe hata patokee nini, yaani hata patokee sijui attention gani, pafanye nini, mimi ni shabiki yako damu hadi nitakapokufa mimi. Naomba mulinde kumbukumbu. Mimi ni shabiki wa Diamond damu, na mimi shabiki yake sio kama watu wanaopambana na Diamond hawanioni, wananiona. Na bado sisi washabiki wa Diamond tunawaumiza upande wa pili, tunawaumiza, yani tunawapa yamba yamba. Kusikia tu Aristote ana harusi tarehe 20, kuna watu wamefika hapo wanalia kama watu wadogo, wanatoa kamasi. Unaliaje mtu mzima, unalialiaje? Unalialiaje? Na nikamwambia kabisa tarehe 20 nisifanye attention yoyote, nitaizima kwa nguvu niliyopewa na nani? Na Diamond. Na nimezima kweli, sisikii. Aristote. Kwa hiyo sina mengi, naomba kwa heshima yako Diamond Platnumz.